人を好きになるのって
Sinema inapoanza, mtazamaji, binti anaanza kuzungumza, anasema mapenzi ni kitu cha ajabu sana.
たりして、境目とから振り返ってみても、多分あの時
Wakati mwingine ni kana kwamba unaweza kuwa katika kiza kinene usione kule unakoelekea.
なって自分でも笑う。
Unaweza kuingia katika mapenzi ukazama kabisa na ukajikuta umepotea. Hatimaye hivi ndivyo ambavyo basi tunaianza simulizi mpya ya sinema yetu mpya kabisa ambayo basi inaitwa My Blue Sky. Karibu sana, mimi ni Michael Lukindo, Mr. Informer. Wakati huu mtazamaji, naomba nikukaribishe ya kwamba wakati huu unaweza kufuatilia tamthilia hii mpya ambapo basi simulizi yake bila shaka itakufurahisha kwelikweli. Kuna kisa kizito hapa ambacho basi kama utafuatilia mpaka tamati utapata kuburudika kwelikweli. Hii ni moja kati ya zile love stories ambazo basi nikwambie tu kwamba kama utafuatilia polepole basi utanogewa nayo kwelikweli. Hapa pana mambo mengi mazuri ambayo ninayo imani ya basi ya kwamba wewe ni shabiki namba moja wa vitu vizuri kama hivi. Mtazamaji, basi ikiwa wewe ni shabiki wangu na popote pale ulipo duniani, leo basi na kutangazia rasmi ya kwamba nimeanzisha grupu maalumu kwa ajili ya mashabiki zangu wote wanaopatikana ulimwenguni, na link ya kujiunga basi katika grupu hilo la WhatsApp pamoja na Telegram basi nimekuwekea hapo katika sehemu ya comment, kuna linki hapo. Jiunge uwe shabiki yangu namba moja, tuweze kuwa pamoja kwa habari mbalimbali kuhusiana na sinema na mambo kadha wa kadha. Basi tutakuwa tunafahamishana katika grupu letu la WhatsApp. Sinema basi inaanza mtazamaji. Hapa tunampata bwana mmoja ambaye huyu jamaa ni Mjapani, anaitwa Suzuki-san. Alikuwa na mrembo mmoja anaitwa Riko. Basi Suzuki alikuwa anampenda sana Riko, lakini Riko ni binti mdogo ambaye hajawahi kabisa kuwa katika mahusiano ya kimapenzi. Sasa jamaa alikuwa naye domo zege kwelikweli. Siku hiyo alimpeleka tu demu out, lakini akawa anataka siku hiyo hiyo kwenda mapokezi. Mrembo wa watu kwa woga ikabidi kumsukumiza mbali. Jamaa naye afya ni mgogoro, basi akadondoka. Yule binti kwa woga akakimbia zake, na alipofika ilibidi kwenda kuwasimulia marafiki zake. Hawa ni washikaji zake.
手の力緩む。
Anasema sijui hata ningefanya nini, maana yake kile nilichokuwa nakiona pale sijui alikuwa anataka kunifanyaje.
逃げてきちゃったわけ？
Sasa rafiki yake mmoja huyu anaitwa Yoshino akamwambia, wewe tatizo ni aibu tu.
よ、まだ彼からの LINE 見れて
Riko anasema nyinyi ndo hamjaelewa, maana yake mimi sikuwa naelewa kama nataka kufanya vile au la.
さっきの先輩だ。
Basi huyu mshikaji ambaye wako naye hapa, huyu anaitwa Arata, mpiga picha ambaye sasa hivi ni yule mpiga picha anayechipukia, tunaweza kusema hivyo, bado hajawa professional.
はるかから。だってバイトの初日
Riko anasema mimi sihitaji chochote kwa yule jamaa na sihitaji hata anizoee, ni afadhali tu ajue kwamba mimi sitaki tena kuwa naye karibu.
感じだったし。
Sasa wakawa wanaangalia na wenyewe kwa wenyewe, Arata pamoja na Yoshino wakiwa wanamwangalia mwenzao Riko akiwa hapo juu jinsi anavyolalamika.
高校の時からいっつもそのパターンだよね。
Sasa ikabidi Yoshino akamwambia, ikiwa basi unahisi kama haumtaki kabisa Suzuki-san, kwa nini usimchane?
で、みたいな。
Binti akiwa anatafakari.
右上。
Basi hapo Arata akamwambia malizia basi, panda mpaka juu. Akaanza kujitahidi.
最近。
Hii basi ni sehemu ya mazoezi ambayo mtazamaji huwa wanaitumia wenzetu huko katika kujifunza kupanda katika milima mikali ile mirefu kabisa.
って人に抱きしめなみたいな。
Kama unavyojua wenzetu wanahangaika sana.
どう？
Kila kitu kwao ni michezo.
なかった。なんかたんだよね。
Hasa wakati wanarudi zao kwenda nyumbani,
うーん、ドキね。
Riko akawa anawaelezea, akasema mimi nahisi kama ni mapema sana kwangu mimi kuingia kwenye mahusiano ya kimapenzi.
失踪してはそういうもんなの？
Au wewe unaonaje?
つま
Arata akasema sasa kwa nini ulikuwa basi na mwanaume kama ulikuwa unajua hutaki kuingia kwenye
りことない
ざっくりまとめたな。
mapenzi?
本当のこと
Yoshino akamwambia ukweli ni kwamba basi ikiwa wewe unadhani hauhitaji kuingia kwenye mapenzi kwa sasa, sasa hebu niambie mkakati wako umepanga utafanyaje?
だよ。相手の話、隣に住んでいた。
Wakati huo walipokuwa wanapiga story, wakamgusia mtu mmoja anaitwa Shuchan. Huyu ni ex boyfriend ambao basi unajuaga tena mambo ya kishule shule. Walipokuwa shule ya msingi, inasemekana Riko alikuwaga ndio wanajuaga, yani watakujaga kuoana na huyo Shuchan.
兄さんがかっこいいしてることじゃ。私がいじめ
Basi hapo Yoshino akawa amemgusia na kumkumbusha Arata, I mean Riko, kile ambacho basi alikuwa anakumbuka Walivyokuwa shule ya msingi.
たし、一緒に遊んで大人になったってくれ。にして生の時の
Binti naye akasema ukweli nilikuwaga namkubali sana Shuchan.
自体がもう10
Ndipo sasa Yoshino anamwambia ikiwa basi umeona kana kwamba huhitaji tena kuwa na Suzuki-san, usimpotezee muda kaka wa watu, mueleze.
恋 する男独だ。さんに連絡しなきゃ。
Ndipo sasa Riko anasema basi itabidi nijipange shosti yangu, itabidi nijipange nimuelezee kwamba mimi sihitaji tena kuwa naye karibu. Basi ndio hivyo mambo yanavyokwenda, wakawa wamefika basi katika sehemu ambapo wao huwa wanaishi.
ちょっと焦りすぎた。
Jioni yule jamaa sasa Suzuki-san akawa amemtumia message.
こそごめんなさい。
Akamwambia samahani sana kwa kilichotokea leo. Binti akamwambia wala usiwe na shaka.
鈴木さんとお話ししたいです。
Anamwambia lakini Suzuki-san, sidhani kama mimi nahitaji tena kuwa karibu na wewe. Hapo alikuwa anachati kwa message tu mtazamaji. Lakini pale pembeni akaona pana picha. Hii ni picha ya nani? Ni picha ambayo imepigwa na mshikaji wake anaitwa Arata. So unamkumbuka Arata? Arata ndio yule kijana ambaye alikuwa naye mwanzoni kabisa mwa picha hii. Arata ni mpiga picha ambaye anajifunza, kwa hiyo sasa hivi bado hajabobea. Basi kesho yake midamida kutoka ya kuingia
おう。
でしょ。
chuo asubuhi, Arata akiwa anaingia chuo
部長がさ、
え
akakutana na kiranja wao. Arata, mbona umechelewa namna hiyo?
当て 書いといてあげるよ。
Sasa itabidi nikupatie adhabu. Arata akasema jamani, naomba unisamehe kwa leo, kesho nitawahi.
今度はおごってよね。
Basi ubinti anampendaga sana Arata. Akamwambia kama unataka nisikupe adhabu, hebu fikiria utanipeleka out sehemu gani?
何にしてるんだから、この辺のおしゃれな店。
Anasema nataka unipeleke sehemu moja nzuri hivi, wanayochoma nyama, mahala ambapo tunaweza kunywa kidogo, ni enjoy.
そうだ な。
Basi Arata akaingia kwenye simu yake, kaangalia, akasema angalia hii location.
この店の内装だったんだよね。
Hii ni sehemu moja hivi naikubali sana. Kama basi tunaweza kwenda hapa, nafikiri mambo yatakuwa poa.
美味しそう。もしかしてこの木。
Binti akapenda, akasema mimi niko tayari.
まあ、ちょっとしたやつだけど。
Ah, sawa. Itabidi basi niongee pia na Riko.
いいね。ここ。
Hapo mimi nakubali. Basi nitajiandaa.
誘ってみんなで行こうか。
Haina noma, tutaonana baadaye. Wakati huo pia simu ikawa inaingia.
はい、もしもし、
Niambie inakuwaje?
はい、大丈夫です。
Haina shida, nikitoka chuo nitakuja.
講義終わったんで、今から行きます。
Haina neno, nimekuelewa. Basi huyu jamaa Arata kama hivyo unavyoona ni mwanafunzi wa chuo, lakini vile vile pia anapiga mission town zake. Binti huyo alikuwa anampenda sana Arata. Kwa hiyo anatamani kujiweka kwa kila namna, na ndio maana unaona alikuwa anatengeneza mazingira.
つまり、僕とはもう付き合えないってことだよね。
Hatimaye basi Suzuki-san alipata muda wa kuzungumza na Riko, kwa hiyo akawa wamekutana mahala fulani kwenye garden.
え？
Mshikaji akawa anamwambia, unaonaje tukijaribu kuanza upya?
考えないでキスしようとしたの。
Naelewa kwamba basi pengine wewe umekuja leo kuniambia tu kwamba tuachane, lakini naomba tuanze tena taratibu taratibu.
ただ、っていう。
Mimi sitakuwaisha katika mambo ambayo bado hauyajui.
です。
Binti akasema,
まだ恋する資格が。
unajua mara zote napotaka yani kama kuingia katika mahusiano,
バイト中、
yani nakuwa nahisi tu kama bado sijakuwa na uhakika kama nahitaji kuwa katika mahusiano.
くれてていい。それ以上に思えない。
Yaani nahisi hata sasa ni bado kama nimewahi sana. Naomba basi unisamehe, samahani sana. Kijana akajitafakari akasema sawa.
正直に言ってくれてあり
Basi mimi nimekuelewa. Kama umetaka tuachane, mimi nimekuelewa. Akamwambia naomba unisamehe sana. Mtazamaji, imagine kama ndio umeingia katika mahusiano, hii ndio kwa mara ya kwanza umeingia katika mahusiano. Alafu basi mwanamke anakuja anakuambia kitu kama hicho, sijui kama utajisikiaje. Maana yake lazima inaweza kukufanya ujisikie vibaya. Tuelekee moja kwa moja ofisini kwa Arata. Hapa ndipo ambapo Arata anafanya shughuli zake. Basi ni ofisi ambayo basi yeye ameajiriwa hapo kama part time, anapiga piga michongo yake.
まだですね。
Basi akiwa anapiga piga story, akawa anaongea na moja kati ya mwenzie wanayefanya naye kazi. Jamaa anajulikana sana. Huyu jamaa anaitwa Shuji. Basi mshikaji akawa anamwambia picha zako bado unapiga zina blur kidogo.
ちょっといいかし
Basi kidogo akaja sekretari wa bosi akamwambia Shuji, unaitwa ofisini.
ありがとうございます。
Jamaa akamwambia basi poa, mimi ngoja nitoke kidogo, tarudi baadaye. Huku na huku akaja director. Dogo, unaendeleaje?
彼、
Ah, huyu jamaa amekuja kuwa maarufu sana.
だよね。
Watu wanamkubali sana.
当然。
Nafikiri hata mimi nataka sana kuwa kama yeye.
俺が子供の頃に思い描いてっ
Sijui mtu unafanyaje mpaka kuwa kama yeye.
て 感じなんですよ。
Lakini director mimi ninachojua hii ni hatua tu.
俺も。
Hata sisi tutafika.
Director naye anasema mimi mwenyewe natamani sana nifike level hizi. Lakini director, mbona wewe uko vizuri tu? Director akamwambia kweli. Basi director hajiamini, acheka cheka. Basi kidogo mtazamaji, ikawa imeingia message imetoka kwa Rico. Rico akasema amepata pweza, kwa hiyo leo ataandaa msosi mzuri sana.
友人です。
Akawaalika chakula cha nyumbani.
まだ
Director akamuuliza vipi, girlfriend wako nini?
って 思っただけです。
Basi Arata akamwambia hapana, huyo sio girlfriend wangu, mshikaji wangu tu. Mtazamaji, ilipofika jioni, basi unaambiwa Rico akawa ameandaa kachori fulani ambazo basi wao wenzake, washikaji zake, yani hapa tunamwongelea Yoshino pamoja na Arata, wakiwa wanaamini
れたのか
よかったね。
kwamba basi katika zile kachori ndani kumewekwa nyama na nyama yenyewe ni ya pweza, basi wakawa wanakula kwa kuenjoy sana.
ほんと。だよね。
Sasa hapo Rico akaanza kuwaelezea, unajua mchana tu amempiga mtu kibuti Akawa sasa anawasimulia.
でもなら付き合ってても男
Basi hapo Arata akawa anamwambia, wakati huu sasa mimi mwenyewe nashindwa kuelewa, nimepewa taarifa kwamba umeacha kazi.
近くに
Sasa umeacha kazi kwa nini?
な んじゃねえの？
Unajua hujafanya vizuri kabisa. Kazi ni muhimu unajua.
よし、決めた。
Binti akaanza kujitetea, anasema imebidi nifanye hivyo. Nimefanya hivyo kwa sababu nilikuwa nafanya kazi sehemu moja na Suzuki.
どうだか。
Sasa mimi sihitaji kwenda tena katika ile ofisi.
ずっと中途半端な自分も嫌だし。
Ninachohitaji mimi ni kuanza upya, nitajitafuta kivingine.
そ うだよ。って吉野みたいに
Sasa anasema nikiendelea kufanya kazi pale, yani siwezi kujisikia vizuri hata kidogo, kwa sababu yule kaka mtu fulani hivyo alikuwa anajitahidi sana kunionyesha ananijali na nini, lakini mimi sina hisia naye.
夢とかないし。知らない。
早く食わないと焦げるぞ。
Haya basi sawa, endelea kula. Sisi ni marafiki zako, tunakuunga mkono chochote utakachotaka. Hasa walipoanza kuonja, wakaanza kuhisi kuna kitu hakijakaa sawa.
なんだこれ。なんかぐにゃぐにゃしたの出てきた。
あのね、
Hasa ndipo akaanza kuwauliza, yani wakaanza kumuuliza Rico, mbona hatuelewi hii nyama au kitu gani?
も
Hey, basi akasema nimeweka uyoga. Unajua mtazamaji, uyoga nao unakuwaga kama nyama hivi. Kwa hiyo basi jamaa akasema sasa mbona umetudanganya?
う。何も作んな。
いいじゃん、サプライズ。
なんか、
Basi wakaanza kutaniana, ah, we bwana una utani sana. Ah, jamani mnisamehe.
食べてみな。
Haya, kuleni enjoyini. Si mnajua tena.
気づかなかった？
ちょっと甘い。
Leo natoa shoutouts kwa mwanadada Rehema, wewe unapatikana Oman.
お願いし
Unasema uko pamoja na mimi na utajiunga katika grupu la mashabiki wa DJ Mkali. Angalia basi katika sehemu ya comment hapo, nimepin kwa juu kabisa linki hapo ambayo basi unaweza kujiunga kwenye grupu moja kwa moja, na vile vile kwenye description utaona pia kuna linki. Jiunge kama wewe ni shabiki yangu namba moja. Rehema huko Oman, natamani kukuona umejiunga katika grupu hilo la WhatsApp. Mtazamaji, ndio hivyo basi, Rico akawa kazi yake ndio hivyo, anauza vitambaa barabarani.
買
Siku ya kwanza akaona kuna mtu mmoja kama vile amevaa mdoli, akiwa basi yule mtu anamfurahia kwa kazi aliyokuwa anaifanya, hakumtilia shaka.
ってきて。
Baada ya kazi akiwa ameshapata pesa, akawa basi amewasiliana na mwenzie sasa, mshikaji wake ambaye ni Yoshino, kwamba basi wakutane hostel kama kawaida, na mshikaji wake akamwambia aje na maziwa. Hasa wakati anaondoka na elekea zake nyumbani, akahisi kuna mtu mmoja anamfuata nyuma, ni stranger huyu. Binti akaogopa sana. Big up sana kwa Sofia. Sofia, wewe unasema unatokea Burundi. Kama basi Sofia na wewe ni shabiki yangu namba moja, hakikisha umejiunga katika grupu la mashabiki zangu. Link nimeweka hapo katika sehemu ya comment, nimeipini juu kabisa, ndio comment ya kwanza.
大丈夫。気合いなかったし。
Sasa mwenzie anamuuliza kwani kuna nini? Ah bwana, kuna mtu nahisi ananifuata nyuma nyuma.
そんな
Kweli unasema kweli? Anamwambia ndio, yani mimi sijui hata nani. Sasa wakaanza kuogopa. Mbona kama mlango unaguswa? Mbona kama mlango utakuwa unaguswa? Basi wakawa wanaogopa kweli kweli. Wale kina dada wote ambao ni waoga, hata wakisikia sauti ya panya tu au mende, hebu tafadhali tuwafahamu hapo katika sehemu ya comment.
本当に外に怪しい人新た。
Basi walimuita Arata.
この
Arata ndo mtu wao wa karibu, kwa hiyo wakamuita, bana, hebu njoo tusaidie.
ぱり。
Sasa Arata anawaambia mtanilipa nyie, nimeacha kazi zangu kwa ajili yenu.
に するに越し。
そうだ、新た。
Lakini sasa mimi sijui ni nani ananifuatilia Arata.
あ？
ほら、女ってバレないよ。
Hujui? Ndio kweli mimi sijui. Au basi kama ikiwezekana, hebu tupatie wewe nguo zako.
その下着を。それ、先生って
Tuvae kama mwanaume. Ala, hata huyu mtu akija atajua watu wote hapa ndani ni wanaume.
なんだよ。なんねんだよ。そんな。
Wewe unawaza vitu gani wewe?
ほら、
Yaani mimi ni wapi nyinyi nguo zangu mvae alafu iweje?
するし。
Ah, wewe tupatie, tunakuazima sisi tutakurudishia.
だって、汚くても
Sasa si utatuazima tu eh? Au unasemaje Yoshino?
Arata kaangalia, nyinyi mmechanganyikiwa nini?
汚くねえし。絶 対やんねえからな。
Hapana, hicho kitu hakiwezekani. Anataka kuondoka, wanataka kumvua hapo hapo. Nyinyi mnataka kufanyaje?
お願いします。
Kama kawaida, kesho yake binti akaingia tena mzigoni.
ありがとう。
Anafanya kazi ya kuuzauza vijitambaa na nini, ameacha kazi. Da, sasa pale pembeni mwamba yuko pale. Ni nani? Sisi hatujui. Lakini huyu mtu je, atakuwa na nia njema kweli? Kwa nini mpaka sasa bado yuko pale pale?
あ、お疲れ様。
Alafu anamwangalia tu Arata. Basi akaja mtu mwingine ambaye ni binti mmoja kumpokea kama shift hivi, kumpokea Riko. Akamwambia lakini huyu mtu mbona yuko hapa muda mrefu sana? Ni nani huyu mtu?
じゃ あお疲れ様です。
Basi mwenzie akamwambia, Riko akamwambia basi sawa, acha nikuachie mimi shift niendelee na mambo yangu. Ndipo sasa mtazamaji, tunaona mtu huyu anatoa basi kitu usoni na tunagundua basi mtu huyu ni yule jamaa aliyemwagwa, Suzuki San. Kwa nini basi anaamua kumfuatilia binti kwa jinsi hii? Basi ilikuwa ni mida mida fulani, binti akiwa katika mambo yake kama kawaida, sikio kuna nyesha nyesha kidogo. Binti sio alikuwa anaelekea chuo, akasikia kama kuna mtu anamfuata. Woga ukamwingia, binti akaanza kukazana, haelewi nini kitatokea, kwa hiyo anajipanga kweli kweli. Mwamba bado anamfuata. Mwamba na lengo gani? Sisi hatujui. Binti sasa baada ya kuona huyu mtu anamfuata alafu ameficha uso wake, woga ukamwingia. Hebu imagine ujiweke katika nafasi ya mtoto Riko, ingalikuwa ni wewe ungefanyaje? Basi kabidi binti akimbie haraka sana basi ili kujiokoa. Na wewe pia unaweza kujifunza kitu hapa. Ilibidi achukue simu yake na kupiga haraka, akampigia Arata. Arata naye ndo alikuwa ametoka chuo. Anapokea simu namna hii, inakuwaje?
あ、お先
あなた、助けて。
Arata, kuna mtu ananifuatilia nyuma, nimekutumia location. Tafadhali fanya haraka, fanya haraka. Basi akasikia Arata akipiga kelele. I mean, Arata akasikia Riko akipiga kelele. Kwa hiyo ikabidi hapo hapo haraka sana awai kule ambako basi binti alikuwa amemtumia location. Ndipo sasa mwamba pa Suzuki San akaanza kumuonesha uso wake.
だよ。
Mwambie sasa inakuwaje?
君が言ったんだろ。
Kwa hiyo wewe hutaki tuwe wapenzi, si ndio?
しく見守る僕が
Sasa kitu gani mimi nimekufanyia? Mwamba ukimwangalia jinsi anavyoongea ni kama mtu fulani ana akili nzuri yani. Akaanza kumwambia mimi nakupenda.
そばにいるよ。
Unajua mimi nakupenda. Binti aliogopa, hajawahi kumuona huyu jamaa akiwa katika muonekano kama huu. Sasa anatetemeka. Unajua kuna watu wakiwa kwenye hofu, miguu inalegea hata kukimbia hawawezi. Basi wakaanza kubishana. Uzuri ni kwamba Arata alikuwa amewahi. Basi jamaa akaanza kumwambia, niachie. Hapana, tukuachie kwa ajili gani? Kwa nini unamfuatilia huyo msichana? Kwa nini unamfuatilia Riko?
一方的な愛、傲慢なものは、
Si ameshakwambia kutaki? Sasa kwa nini unamfuatilia nyuma nyuma?
それは愛じゃ なくてただのでしょ。
Nia yako ni nini wewe? Sina kuuliza nia yako ni kitu gani?
本当に彼女
Nakuuliza wewe, una lengo gani hasa? Sasa wakiwa wanabishana namna hiyo, jamaa akamwambia niachie. Sasa hapo unajua ni wanaume wawili wanabishana. Ikabidi Riko kusimama, akasema jamani, hebu msipigane.
身勝手なことしたから。
Nimegundua kwamba mimi ndo mwenye makosa.
鈴木さんを傷つけてしまって。
Inaonekana kabisa Suzuki sana amekuwa akinijali mimi mara kwa mara, lakini mimi ndo niliyemwangusha.
ごめんなさい。真剣に思ってくれてたのに。
Anasema najua huyu kaka amekuwa akinipenda tangu zamani, mimi tu ndo niliyechelewa kumweleza tu kwamba basi sina hisia zozote kwake.
してくれてた。はい。
Kaka, naomba unisamehe. Huwezi amini, hadi jamaa akaanza sasa kuelewa kwamba hapa huyu binti ameamua kujirudi na kuonesha wazi kwamba basi anajua kile alichofanya si sawa. Unajua kuna watu ukimwacha haachiki, ndo kwanza anaweka bifu. Basi binti alikuwa amedondosha simu yake, mchizi akaamua amrudishie simu yake na akawa ameelewa lile tukio na akaamua basi kuheshimu kilichotokea. Kuna comment moja hapa, mtu huyu hakuandika jina lake, lakini anasema asante sana DJ, nakupenda sana DJ, nakupenda sana DJ, nakupenda sana. Ameandika hivyo DJ nakupenda sana kama mara 50 hivi. Ikiwa basi una upendo wa dhati design hiyo, tafadhali wewe ni fan wangu namba 1 popote pale ulipo duniani, iwe upo India, Ethiopia, Marekani, Uingereza, uwe uko Ujerumani, Canada, Norway, haijalishi uko Kenya ama Tanzania ama Saudia ama uko Oman.
あれだ。
Sasa hivi hebu gusa link ambayo nimekuwekea hapo katika sehemu ya comments. Ujiunge katika grupu la kwangu mimi la mashabiki. Popote pale basi ulipo, uungane na mashabiki wangu wote waliko duniani. Kokote pale ulipo, jiunge sasa.
の人
Basi jamaa akamwambia, unajua leo hata hivyo mimi pia nilimuelewa sana yule mshikaji.
だったんだろう。いや、だから交換みたいなけどな。
Nahisi yule jamaa atakuwa anakupenda sana, isipokuwa sasa wewe utakuwa umemuumiza sana. Binti aliposikia hivyo akasema, sasa mimi nitafanyaje?
ないってこと。当たり前のこと。
Najaribu kufikiria hata na mimi ni njia gani nitatumia ili mtu aweze kunielewa. Sasa ningemwambia kwa njia gani? Basi akawa anajishtukia kidogo. Kidogo kuna baskeli ilikuwa imgonge, basi ikawa ameipisha, na hivyo ndivyo ambavyo wakajikuta design kama wamekuwa karibu. Samahani, samahani. Samahani.
私、てないで。
Basi binti akamwambia, sasa hii kazi nayo imeshaanza kuwa ngumu.
新や吉野みたい。
Mimi hata sijui nifanyaje haraka.
あのさ、
Usijali, ngoja nikupe mchongo.
俺のバイト先で働いてみない？
Ofisini kwetu director wetu anatafuta mtu,
あ、その社長が新しい人、
kuna nafasi ya kazi. Anatafuta binti tu kama wa umri wako tu.
小さい会社だからいろいろ、
Na hiyo ni nafasi iko wazi, kama unataka unaweza ukaja kesho mapema
その
na kuhakikishia.
いろいろアピールできる。
Yaani lazima hii kazi utaipata.
ほら、佐伯ってないだろ。
Sasa ni wewe tu ufanye maamuzi, au wewe unasemaje?
私でいいの？
Unasema kweli?
うん。ちょう ど若い、
Akamwambia ndio. Ukiwahi, yani uhakika kazi utakuwa umepata.
バイト代も悪くないし。
Kwa hiyo tumia hii nafasi. Basi binti aliposikia hivyo akafurahi sana, sababu alikuwa ameacha kazi mahala ambapo alikuwa anafanya kazi. Alikuwa anafanya kazi na yule mwanaume, ambapo basi yule mwanaume walipoachana naye, binti akawa hajisikii tena uhuru kwenda tena katika hiyo kampuni.
って。
Basi asubuhi mapema binti akaenda kuripoti. Sasa angalia anavyojiangalia kama ni msafi au la.
なんてわかる。
Tukutane katika episode ya pili, mtazamaji.